Ndugu wangu,
Kwema kaka?
Kama kawaida shwari.
Fresh za wewe.
Fresh.
Umerudi lini?
Da, nimerudi jana usiku bwana.
Bila hata taarifa.
Ndugu yangu mitihani tu hapa na pale.
Sasa kama pamoja na mitihani, unashinda hata kuniambia ndugu yangu mimi narudi kweli?
Naomba tusameheane.
Sawa, karibu bana.
Lakini niko nakuja kwako na mambo mawili au moja la kuzungumza nawe.
Ndio. Bila shaka. Twende.
Swala la kwanza, haina haja tuongee hapa hapa.
Sawa.
Swala la kwanza, huku nilikwenda kushamba huku.
Eh.
Kuna mitihani kidogo nimekutana nayo, imeniumiza kichwa.
Ni ipi tena?
Kuhusu shemeji yangu huyo. Hivi karibuni umebahatika kukutana naye?
Ya, jana.
Juzi muda yani kipindi niko shamba kule.
Ehe.
Mida kama asubuhi saa 2 hivi, katika mizunguko yangu nikasema ngoja nitembelee shambani.
Ndio. Mhm.
Cha kushangaza amenitokea ghafla. Sasa ndugu yangu unanicheka, ina maana ninachokiongea hiki cha kijinga au?
Sawa, baada ya kutokea kiliendelea nini?
Baada ya kunitokea aliongea kauli moja akaniambia bwana ana ujauzito wako.
Sasa na mimi nilikuwa kama wewe. Mimi alinitokea tu bu kucheki ni wewe? Kaambia ni mimi wewe na usiniogope. Na pia akaniambia bana, sasa una mimba yako. Alafu yule ni jini.
Hapo sasa naanza kupata picha. Kwa sababu mazingira yaliyotokea shambani. Baada ya kuniambia hivyo akapotea pia. Unajua amenichanganya sana na ilibidi yani pale pale nikachukua simu kwanza kukutafuta. Cha kushangaza yani nilikuwa sikupati.
Hamna, natakiwa tuuelewe kwa hiyo ni jini na hana ubaya na wewe, hamna kingine.
Okay, sawa. Tuachane nayo. Lakini naona ndugu yangu ananiangusha.
Kivipi tena?
Kwa sababu haiwezekani mimi niko shamba na kutumia hela umpelekee shemeji yako, lakini hela upeleki.
Ulinipa pesa siku moja ambayo ulinitumia kwenye simu shilingi 3,000.
Sawa. Sawa.
Uniambia nipeleke nyumbani kwa ajili ya matumizi ya shemeji.
Sawa.
Na baada ya hapo ukaniambia kwamba pesa nitakayokuwa naipata kwenye biashara ndio niwe napeleka pia kwa ajili ya matumizi ya shemeji. Na leo siku ya nne toka wewe umenitumia 3,000. Na siku hizi zingine zote biashara ni ngumu sana. Mvua inanyesha muda wote. Watu wanunui machungwa. Alafu isitoshe wadogo zangu nawafahamu wale wawili na nyumbani tupo sisi watatu tu. Yule mdogo wangu wa mwisho anaumwa. Leo siku ya tatu ikanibidi niende kwa shemeji kwa lengo na dhumuni kupata msaada popote pa kuwazima fedha kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya dogo apone na yeye pia ambaye shemeji. Lakini ilishindikana, tukafikia maamuzi basi hata simu yake tuiweke bondi au tuuze, kwa sababu mimi sina simu na unajua natumia simu ya jirani pale.
Sasa wewe ulivyofikia hatua hiyo, kwa nini usinipigie simu?
Ningewezaje kukupigia ikiwa simu mimi sina na nachukua simu ya jirani kukutafuta?
Ungetumia simu ya shemeji yako nipigie.
Hana pesa hata ya kula wala kufanya chochote, atakuwa na vocha.
Tatizo ya kuwe maneno mengi.
Ndio hivyo ndugu yangu. Simu ya mke wako ambao labda imepotea kwa ajili ya kumtibu mdogo wangu mimi ni bora zaidi kuliko mdogo wangu wadogo zangu mimi.
Mimi sina lengo yeye afe, lakini ungeniambia blaza, huku kuna tatizo hili hili na hili, ndio maana mimi nikakuacha wewe kama mtoto wa kiume.
Hatujachelewa pia, hata sasa kama kuna pesa tunaweza tukarejesha kwa yule ambaye tumemuuzia, tukachukua simu ya shemeji au tukamnunulia simu nyingine.
Sawa, haina haja kuendelea nayo mada, tuachane nayo basi. Poa.
Sawa blaza.
Ah.
Mama.
Mama nini, haina haja ya kunielezea, kila kitu nakijua. Umekimbia huko jinini, umeenda kwa binadamu na umepata mimba ya binadamu. Kwa hiyo nitakupa adhabu kali.
Mama, naomba unisamehe.
Hakuna cha samahani, umevunja asili yetu. Kwa nini ubebe mimba ya mwanadamu? Kwa nini ubebe mimba ya mwanadamu?
Vipi?
Huko ulikotoka
Kama kawaida, eh? Vipi mazingira nyumbani?
kama ulivyoyaacha. Kwa vipi simuoni umepata?
Nimeenda mpaka kazini na nimebahatika kukutana naye, lakini mpaka hapa yani sijaambulia chochote, sio pesa, sio simu.
Mimi nilikwambia kabisa, hawa marafiki hao unaokoteza ukoteza wengine sio wazuri.
Leo amechukua hela, amechukua simu yangu. Je, kesho atachukua kitu kingine? Bado tena, alafu unataka tena kumweka tena pale pale kijiweni.
Unajua mke wangu, huu sio wakati wa kulaumiana pia. Na isitoshe kama kutokea ishatokea. Na labda nikwambie tu, huwezi kumtambua, yani kumtambua mbaya mapema pasipo kukutendea ubaya. Mimi nashukuru dogo nimeishi naye vizuri mwanzo mwisho, na sikujua kama atakuja kugeuka huko mbele. Kwa hiyo labda nikwambie tu cha msingi, naomba uniachie mimi, nitajua nafanya uamuzi gani.
Mimi lazima nilalamike kwa sababu simu yangu inaniuma. Hiyo hela mimi hata iniumi, ila kinachoniuma simu yangu. Kwa nini anakuja kunitapeli? Unamwamini? Unasema namwamini 100%.
Wewe umeaibisha sana ufalme wetu. Haitakiwi kuwa na mahusiano na binadamu.
Ndiyo, najua nimekosea. Kwa hiyo ndo kila mtu awe ananiongelea hivyo?
Kuwa makini, nitakuteketeza.
Mambo.
Safi kwema.
Kwema.
Hivi hizi siku mbili tatu umemwona Johnson?
Johnsoni, kwa kumbukumbu zangu Johnsoni mara mwisho namuona alipita mtaani kwetu. Toka hapo sijamuona tena, hata nyumbani kwake sipajui.
Wewe yule mtu wako wa karibu upajui kwake kweli?
Kweli sipajui.
Mtu wako wa karibu unatakiwa upajue kwake, ujue ndugu zake, ujue na marafiki zake wa karibu, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Kuna leo na kesho, likikukuta la kukukuta utakuwa mgeni wa nani?
Sawa, mimi nimekuelewa shoga yangu, nitajaribu kupata ulichonishauri, lakini sinajua mdogo mdogo tunaenda.
Mi namtafuta Johnson.
Unamtafuta Johnson?
Mhm. Johnson kuna vitu amenifanyia huwa sijavipenda. Amenitapeli simu yangu.
Johnson huyu huyu?
Huyu Johnson alikuja nyumbani pale akawa anaongea, shemeji, sijui vimeenda vimerudi, mimi mdogo wangu anaumwa, hapa nilipo hali yangu mbaya, kipindi mume wangu hayupo. Una akiba yote? Nikamwambia mimi hapa nilipo sina akiba yoyote. Basi shemeji, naomba hii simu tukaweke bondi ili mdogo wangu nipate hela nimpeleke hospitali, kwa sababu mimi yule na mume wangu wako karibu na anafanya kazi kwenye ofisi ya mume wangu. Nikaona haina shida, mdogo wake ni mdogo wangu, nimempa simu. Simu ile sijui kaenda kuuza, sijui kaenda kuweka bondi, simu yangu mpaka leo.
Johnson huyu huyu namjua mimi.
Huyu huyu,
Siamini.
sababu mdogo wangu umekuja, najua wewe mtu wako wa karibu, unajua nini alipo.
Makubwa sasa haya. Ah, lakini Johnson namjua mimi, sidhani kama ana tabia hizo. Johnson naimjua mimi, unajua namuona mkaka fulani mstaarabu, mpole, sidhani kama ana tabia hizo.
Isitoshe hapo mimi sikanitapeli simu na mume wangu kamtapeli redio. Siwezi kumsingizia, na ndio maana nilipokuona wewe mtu wake wa karibu.
Sawa, nimekuelewa, basi nitaongea naye.
Haya, sawa.
Ah, ngoja mimi niwahi haraka.
Haya, mdogo wangu na.
Ah, fresh kaka, nakuaje?
Kama shwari.
Kama kawaida.
Na huyu jamaa yako yaelekea wapi?
Jamaa alikuwepo hapa sio muda.
Kaenda mbali sana.
Asijajua lakini katoka.
Kwa hiyo rafiki yako ni msumbufu sana.
Sumbufu tena akakusumbua nini kaka?
Rafiki yako alikuja kwangu mara ya kwanza akachukua matatizo.
Ndio.
Na isitoshe mimi hajanikuta.
Ndio.
Akamkuta shemeji yake. Akamwambia dadi, oh shemeji, mimi bwana matatizo. Nige simu yako nikauze, nitatue matatizo yangu. Pindi yakiwa sawa mambo yangu, nitakuletea pesa ili kufidia ile tatizo. Kweli shemeji yake akamuelewa, kwa sababu unajua mtu ambaye muda wote mimi niko naye amekuwa kama ndugu. Unaona eh? Mimi nilivyokuja wife akanielekeza ile swala.
Nikafuatilia, akaniambia bwana blaza, ni kweli kwa na matatizo, umeelewa eh? Ila nitarekebisha. Sawa. Juzi kati kauguliwa na mdogo wake, kaja analia, blaza, naomba unisaidie bwana, mimi na matatizo, niazime redio yako nikauze. Mdogo akishapona tu nitakuletea pesa ufidie vile vitu vyenu. Nikiangalia huyu bwana, mimi niko naye muda mrefu na mihangaiko yake yote anategemea kwangu, nikampa redio. Tangu hapo nimempa redio mpaka hii leo haonekani nyumbani.
Mtu anapokuwa na dharau biashara zako au maisha yako sio vizuri. Ujue umeshasema kwamba kaja mara ya kwanza kachukua sabufa, kaja tena mara ya pili kachukua simu ya shemegi. Sasa ya nini kuendelea kumwamini mtu ambaye haaminiki?
Unajua uso umeumbwa na haya, na isitoshe kama ninavyokuambia kwamba yule mimi muda mrefu niko naye sana na maisha yake yanategemea kwangu. Kwa hiyo hata hivi kipindi alichoferi hiki nikasema siwezi kumwacha aendelee na matatizo kipindi mimi nipo. Sasa unamsaidia mtu anashindwa kulisha fadhila, umeelewa vizuri? Alafu isitoshe basi labda angekuja hata kuniambia brother, mimi nimeferi hapa, nivumilie kidogo, mimi ningemuelewa. Unaona? Lakini ji mpaka hii leo
Ah, sawa, lakini sasa kumsaidia mtu kuna kikomo chake kaka. Sasa cha kukusaidia wewe, mimi nitakusaidia kumtafuta, lakini alikuwepo hapa si muda.
Mimi narudi juu.
Basi fresh, hamna noma. Hapo nitamwambia mimi.